Lazima utii vile sisi tunataka utii, hautafanya vile unataka kufanya. Kitu kingine na nakuambia Mudavadi, yesterday nilisoma story ingine, niliona Mudavadi umeanza kuingilia Uhuru. Kaa ukijua wewe ulikuwa vice president wa one month in a Moi regime. Hakuna kitu unaweza kuja uanze kushauri Uhuru. Hata afadhali Uhuru amekuwa president 10 good year, 2 good years. Wewe ulikuwa vice kwa mwezi moja, unakuja kusema ati Uhuru yeye ndo kikwazo kwa Waazimio. Uhuru yeye ni Azimio. Yeye ni Azimio kama vile wewe ni Kenya Kwanza. Wachana na Uhuru Kenyatta, wachana na uongo zako zenye unaleta, wachana na watu wa Azimio. Kama unaona umeshindwa na Kenya Kwanza, toka uende ukae kwako, enda ukae kwako. Makaburi zenye ulituibia bado tunakumbuka, we are still remembering uchungu yenye ulituweka uchungu. Hakuna kitu ulisaidia. Ulikuja ukakuwa deputy prime minister, hakuna kitu ulifanya. Ukakuja umekuwa minister of local government, hakuna kitu ulifanya. Mbona unataka kuja kututreat like this? You can't treat us like this. Hiyo kitu tumekataa na tumekataa. Jana Ruto, niliona kwa gazeti unasema unapapasa gizani. Mwenye anapapasa gizani ni kipofu, kwa sababu uko kipofu, hautaki kushauriwa. Wazee wako wa kanisa wenye ulikuwa unasema hao ndo wanakupeleka mbinguni. Wazee hao wenye ulikuwa unasema ndo wanakupeleka mbinguni. Sasa mbona usiende kwa wazee wa kanisa? Kitu ninasema wewe endelea kupapasa kwa giza, maana kipofu ndo anapapasa kwa giza. You continue kupapasa kwa giza, papasa kabisa, papasa wewe kwa giza, maana mambo zako ziko kwa giza. Na ile kitu yenye kiko tunakwambia wachana na Ezekiel. Ezekiel kwa sababu alisema Wakenya waliokuweka hapo ndo watakutoa, umeenda kupeleka ubaya kwake. Sisi tunasema Ezekiel yeye hana ubaya wote. Ezekiel ni mchungaji na ana heshima yake, na tutazidi kumheshimu kama bunge la mwananchi Jacaranda. Hiyo tumesema wachana na Ezekiel. Nikimalizia, ninakuomba Mheshimiwa Maina Njenga, because wewe ndio unakuja kuwa kingpin wa Central, na mimi ninakuombea zaidi, unakuja kukuwa kingpin wa Central, na mimi nakuomba Maina Njenga, kumbuka bunge la mwananchi Jacaranda, tunakuimba sana, tunakuhitaji sana, tunataka ukuje hapa bunge la mwananchi Jacaranda, ukuje hata sisi tutakuapisha kutoka hapa, maana baraka zitaanzia kwa hii bunge zikienda Central. Huku tunakuhitaji Mheshimiwa Maina Njenga, unafaa ukuje hapa, ukuje hapa, tunakupenda sisi wote, na tuko na group tumeanzisha Youth of Maina Njenga, na nimeianzisha hiyo group Maina Njenga, nimeanzisha group of inajiita Youth of Maina Njenga, nimeianzisha hapa bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi ni Heart of Lion Blessing, na mimi ni mtumishi wa Mungu, so ninakuomba Maina Njenga, make a step kukuja, humble, you just come na tutakuja tutashare pamoja. So I thank you Kenyans, asante kwa wote mmenisikiza, na wacha we will continue kukuwa sauti ya wanyonge. Mbarikiwe sana.